Nguo kule Kariakoo. Akawa kila siku anakuja ananiuliza, mtumishi, mbona sielewi? Yaani mambo yamebadilika, imekuwa moja mbili tatu. Kweli tukaingia kwenye maombi, nikamwambia, nikamwachia hiyo assignment, endelea mpaka tujue kwa nini watu hawaji dukani. Siku ya tatu binti yake anafunga duka, akapita njia ambayo hajazoea kuipita. Hizo na watu wakamuuliza, mbona siku hizi kila tukipita dukani kwenu kumefungwa? Asema, wasemaje? Asema dukani kwenu kumefungwa, nimekuja kama mara tatu pamefungwa na hakuna siku duka limefungwa sasa. Lakini wanaopita duka limefungwa.